Wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine imekumbwa na shambulizi kubwa zaidi kuwahi kutokea la anga kutoka Urusi. Ndege zisizo na rubani 728 na makombora 13 ya baharini au ya ballistic yalipiga miji kote nchini humo. Zelensky alilaani shambulio na kuongeza kuwa inakuja kwa wakati ambapo juhudi nyingi zimefanywa ili kufikia amani, kuanzisha usitishaji wa mapigano, na bado ni Urusi pekee inaendelea kuyapinga yote. Shambulio hilo la usiku lilikuja baada ya Rais Donald Trump kusema kuwa Marekani itatuma silaha zaidi huko Kiev kubatilisha usitishwaji wa wiki iliyopita ambao vyombo vya habari vya Marekani vilisema Trump hakufahamu. Siku ya Jumanne, kiongozi huyo wa Marekani alionyesha kusikitishwa kwake na Rais wa Urusi Vladimir Putin. "Tunapata upuzi mwingi wa kutupwa na Putin. Ikiwa unataka kujua ukweli," Trump aliwaambia waandishi wa habari na kuongeza kuwa yeye ni mzuri sana kwetu wakati wote, lakini inageuka kuwa haina maana. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Moscow ilikuwa tulivu sana kuhusu hili. Njia ya Trump ya kuzungumza kwa ujumla ni kali sana. Misemo anayotumia. Viongozi hao wawili wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara, lakini hadi sasa imeshindwa kutafsiri katika hatua zinazoonekana kuelekea usitishaji vita nchini Ukraine, jambo ambalo Trump aliwahi kusema kuwa ataweza kulifanikisha kwa siku moja. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.